Kuhusiana na mbunge wa Arusha mjini, rafiki yangu sana, Mrisho Mashaka Gambo, ni kweli nilimsikia akisema, akitoa tuhuma mbalimbali kuhusiana na jiji la Arusha, ubadhirifu, vitu vingine kadha wa kadha. Lakini mimi nikapata wasiwasi kidogo kwamba pengine mheshimiwa mbunge hajajua vizuri wajibu wake ni nini kama mbunge. Kwa sababu nachokijua mimi kwamba mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani, utambue kwamba mbunge naye ni diwani, wao ndo wanapanga mipango ya eza tujenge lile jengo analolisema, ramani zinakuja wanapitisha malipo ya awali, sijui kwamba tutajenga hivi hivi mpaka hapa, baadaye tena wanakuja wanapitisha malipo mengine kwenye mkutano na nini na mambo mengine yanayofanana na hivyo.
Yeah.
Sasa kile kitendo cha kusema ubadhirifu umetokea katika jiji la Arusha, halafu kana kwamba yeye sio sehemu ya hilo jambo, yani anachanganya watu, kwa sababu kwa kila jambo lolote kama nilivyosema la maendeleo, mpango wote wa maendeleo unapitishwa.
Ndio.
Na yeye kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati ya fedha. Kamati ya fedha ndio inapanga mipango na kupitisha vitu vyote. Lakini stili ni mjumbe, kamati ya fedha hiyo hiyo inaenda na kukagua miradi na kutoa mapendekezo, si ndio? Lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na mkoa. Kule kote ana room ya kufanya hivyo. Sasa kile kitendo alichokisema, mimi kidogo nikakaa nikafikiria kwamba labda pengine mbunge amepungukiwa, yani nikaona kama kuna vitu viwili hivi ambavyo naweza nikavisema. Cha kwanza kwamba na yeye pengine ni sehemu ya hilo tatizo au ni sehemu ya ule ubadhirifu anaousema. Kwa sababu kwenye vikao vyote na kwenye mipango yote alikuwepo. Kama aliona jambo alifai, angeweza kulizuia kule, damage yake isiwe kubwa. Wewe unaacha jambo liko huku, una uwezo wa kulizuia, linafika kule juu, unaenda tena kwenye chombo kingine. Of course, mbunge na yeye ni mbunge, lakini angeweza kusemea kwenye ili platform ya huku chini, akawashauri jamani, hili liko hivi na hivi, kwa hili tusipitishe au tuache tu nini. Hajasema, lakini anaenda kusemea kule. Maana yake na yeye ni sehemu ya tatizo. Lakini cha pili, tafasiri yake inaonyesha kabisa kwamba pengine uwezo wao yeye na madiwani ni mdogo wa kusimamia halmashauri, hawajui majukumu yao. Kama unajua majukumu yako kama we mbunge, kwamba mbunge unatekeleza miradi ya maendeleo, lazima uisimamie na una wajibu wa kuisimamia na kushauri. Sio kushauri tu, hawaishi kushauri na kukataa kama wanaona kwamba haifai. Sasa hayo yote hayajafanyika, wewe huja play part yako, alafu unakuja kuibukia kwingine hiki hiki hiki. Sasa watu ambao ni watu wazima, watu ambao wanajua kuchambua mambo, watakuona kwamba wewe ni sehemu ya tatizo tu, kwa sababu una room ya kufanya hivyo. Kwa nini usubirie jambo lifike mwisho mpaka linani? Wewe una uwezo wa kumtibu mgonjwa, si ndio? Unasema ngoja nimwache mpaka afe. Akisha kufa ndio unasema mgonjwa huyo alikuwa na ningeweza tungempa dawa fulani hivi angeweza kupona. Sasa yeye maana yake nini? Damage ishatokea. Ulikuwa na uwezo wa kuzuia hasara au damage ile kwa nafasi yako na kwa mjibu wa chombo chenu cha halmashauri. Kwa hiyo
Sawa, amezungumza kwamba viongozi wa halmashauri wametoa tenda kwa rafiki yao bila kutangaza zabuni, akisema kwamba viongozi mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya ni kati ya watu ambao wanahusika kwenye hili pia. Katika hii pia unaizungumza vipi?
ngoja
Kwamba ni kweli mtu alipewa tenda bila kutangaza zabuni?
nikwambie. Yaani kusema mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba kuingilia tenda, hawahusiki kabisa. Hawahusiki. Yaani ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa wanaingilia halmashauri wanapoona kwamba mambo hayaendi sawa. Mimi nikutolee mfano. Juzi tulipokuja, nilivyoteuliwa tu, tulikuta walikuwa wamepanga bajeti ya bilioni 50 jiji la Arusha. Lakini bilioni 35, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nikasema jiji la Arusha mimi nalijua, na nikajaribu kutafuta vyanzo vya mapato, vikaonyesha kwamba bajeti walioipanga ni ndogo. Ndio nikawaelekeza kwamba at least kidogo tuanzie bilioni 60 kwenda mbele, si ndio? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Ndio kazi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kwamba pale ambapo unaona wenzako wamekwama, wewe unakuja kuamua. Kwa hiyo tukaelekeza bwana ni hivi na hivi, sawa. Hasa ile mambo ya tenda zina wanaokaa ni watumishi wa halmashauri, zinakuja kwenye baraza la kamati ya fedha ambayo yeye ni mjumbe. Kama ameona haifai sana kataa, mnakataa kupitisha. Huku mnapitisha, alafu unafika kule nje unapiga pe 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 pe. Huu si utoto. Yaani mtu mwenye akili atakushangaa sana. Atakuona wewe ni sehemu ya tatizo. Yeah.
Okay.
Na kingine kuna hii issue ya bodaboda ambayo tumemwona pia mheshimiwa ameizungumza. Wewe kwa una chochote ambacho unaweza ukazungumza kwenye kuhusiana na hicho alichokizungumza issue ya bodaboda, kwamba anafahamu kiundani kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye hizo issue za bodaboda?
Mimi labda niseme tu kwamba issue ya bodaboda siwezi nikaiongelea sana kwa sababu ni issue ambayo bado iko kwenye uchunguzi. Lakini yatosha kusema tu kwamba mimi kidogo wakati tunaanzisha huu umoja wa bodaboda mimi nilishiriki, na wakati wanagawa zile bodaboda nilikuwepo. Kwa hiyo najua mengi kuhusiana na bodaboda, lakini kwa sababu jambo liko kwenye uchunguzi, tuache vyombo vya uchunguzi vifanye kazi yake.
Okay, kuna suala jingine la hili soko la machinga ambalo lilitengenezwa alafu baadaye likaenda likavunjwa, akasemekana limetengenezwa sehemu ambako si sahihi. Na hii yenyewe imekaa namna gani? Nani ambaye anashikwa hapa?
Soko la machinga lipi au soko kuu? Kulikuwa na kutoelewana kati ya viongozi wawili wa soko kuu, magrupu mawili. Kulikuwepo uongozi wa soko na uongozi wa SACCOS. Sasa wakashindwa kuelewana. Baada ya kushindwa kuelewana, wakaja kwa mkurugenzi, mwambie bwana, kwa sababu kila grupu lilikuwa linataka wajenge, hawajenge, hawajenge, hawajenge. Wakaja kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akakaa nao, baadaye hawakuelewana, wakaja kwangu, tukakaa nao, lakini mwisho wa siku tukawa tumekubaliana kwamba ili kuondoa sintofahamu hii, nani amiliki nani asimiliki, kwa sababu ni eneo la jiji, tujenge halmashauri wenyewe. Na fedha tukatenga ya kujenga pale, na tukakubaliana na wale viongozi wote. Viongozi wote. Baadaye ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kamati ya ulinzi na usalama tukawa tunafanya ziara ya kukagua miradi. Tukawa tumepita, tukawapa maelekezo vizuri wote viongozi wakawa wamekubali na nini, lakini tena walikuwa wanataka kujenga vyumba vikubwa. Tukamwambia nyinyi ni viongozi wa soko, si ndio? Yaani mnawakilisha tu wafanya biashara. Kuna nani huyu afisa masoko ambaye ameajiriwa na halmashauri, ambaye ana vyombo, ana vitendea kazi, yeye ana kiofisi kidogo, mmiliki halali.
Ndio.
Alafu wewe tu nani uwe na nani kubwa, inakuwaje? Kasema tutawajenga vyumba sawa na size ya vyumba vingine vilivyojengwa. Tukawa tumekubaliana hivyo. Jumapili nikaambiwa kwamba, nikapigiwa simu kwamba kuna watu wamekuja usiku saa 7, wanakuja kujenga soko usiku.
Usiku.
Ujue pale kuna mali za wafanyabiashara mle ndani, na utaratibu kwamba ikifika saa 12:30 soko linafungwa, linakuja kufunguliwa saa 1 asubuhi, sijui saa 12 asubuhi, na kunakuwa na walinzi ambao wapo pale kwa ajili ya kulinda mali za wafanyabiashara.
Soko linafungwa. Siku 12.
Kwa hiyo kile kitendo kile kilishtua watu wengi kwamba wewe unakuja kujenga soko usiku kwa maslahi gani? Na usalama wa mali zile za wafanyabiashara zilikuwaje? Unakuwaje? Na kulikuwa na umuhimu gani usiku ule saa 7 sijui saa ngapi ile kuja kujenga? Shida ni nini? Kwa kweli kila mtu alishangaa. Mimi baada ya kusikia yale maneno wala sikusubiri. Maana niliona kwamba sasa hapa tutakuwa na mambo ya kijinga. Nikabeba wataalamu kaambia mkavunje.
Ndio.
Kwa sababu ni kupimana sasa misuli. Sasa tuone sasa nani ana msuli mkubwa. Kaamua kuvunja pale na nikamwambia hatutawapa ofisi kama tulivyokuwa tumewaahidi, kwa sababu wame misbehave.
Yeah. Yeah.